Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea na kisa chetu pendwa cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo sehemu ya 24. Niwatake radhi kwa sababu tumechelewa kidogo, nadhani tumepita kama siku mbili hivi, ila nilikuwa nalifanyia kazi ombi lenu la kurefusha muda, angalau tu tunapeleka episodi mbili kwa pamoja. Sasa tulikuwa tunafanya kazi ya kuziunganisha na kuziweka sawa. Kwa hivyo tumerudi katika staili hii, muniwie radhi sana kwa kuwacheleweshea, lakini leo tutaendelea na sehemu ya 24. Kabla ya kuendelea rasmi na sehemu ya 24, kwanza tuweze kujikumbusha sehemu ya 23, kilichojiri na kilichokuwa kimetokea. Tuliishia pale ambapo majini wa Ozonia wamekusanyika kwenye kasri la Horni, wakisubiri kuhani mkuu wa Ozonia aje aeleze nini kitolewe kafara. Lakini wakiwa katika hali hiyo, ghafla jeshi kutoka Ruhani ambao ni washirika wa Ozonia waliwasili, lakini nao walikuwa wamedhoofika sana kwa uchawi wa Maimuna wa kuhani wa Subiani. Mara likajitokeza na jeshi la Subiani pamoja na kina Nahir tayari kwa ajili ya mapambano. Sasa na tuendelee. Kabla ya kuendelea, ukifika hapo na kuomba wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, hebu fanya mpango wa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kisa hiki na vingine vingi vitakavyokuwa vinarushwa viweze kukufikia moja kwa moja kwenye simu yako kabla hajaweza kupata mtu mwingine yeyote. Na kushukuru wewe ambaye tayari ulisha subscribe, lakini pia nakushukuru wewe ambaye unanifuatilia na kutoa komenti zako. Twende pamoja. Majini walikuwa na furaha kwa kuona wakombozi wamekuja kutoka Ruhani. Lakini ghafla sasa majeshi ya pande mbili yamekutana na hofu ya vita imetanda. Watoto na wanawake ambao walikuwa dhaifu sana waliangua vilio ambavyo vilikuwa vikisikika kila kona. Jeshi kubwa kutoka Subiani na Nahir sasa lilikuwa linasubiri amri ya kushambulia kutoka kwa viongozi wao ambao muda wote huo walikuwa wapo kimya. Katika hali hiyo, mara aliingia kuhani mkuu wa Ozonia, Ozi mwenyewe, na pamoja na Malilo, wakiwa wamefuatana na vibwengo na baadhi ya askari walinzi ambao walivalia mavazi meupe, kitu ambacho kilistaajabisha sana, maana ilitegemewa wangekuwa ndani ya mavazi ya kivita. Mara kuhani mkuu wa Ozonia alipita mbele sehemu ambayo ni mkabala na majeshi yote mawili, akasema, ndugu zangu, vita sio mpango mzuri, na siku zote vita vinavunja matumaini na huondoa amani, huharibu mazingira, hufanya wanawake wakawa wajane na watoto wakawa mayatima. Nimesimama hapa kwa niaba ya himaya yangu na taifa langu kwa ujumla. Ni kwamba nilisikitishwa sana na matukio yote yaliyokuwa yanajiri kwenye himaya yangu. Naomba niuambie ulimwengu na umma wote kwa ujumla kwamba siku zote au mara zote sikuhusika na tukio lolote lililokuwa linafanywa na Ozi pamoja na washirika wake, bali sijawahi kushiriki hata kidogo kwa mpango wote. Ni maamuzi yake peke yake. Kwa uaminifu mkubwa na kwa namna ya kipekee, namuombea radhi malkia wa himaya yetu hii kwamba kitendo kilichotokea hakitorejewa tena, na kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba kusamehewa. Na nikiwa kama kuhani mkuu wa taifa hili, kwa niaba yao wote tunaomba radhi, na tungeomba pia taifa liponywe kwa tauni ya maradhi, jambo ambalo limekuwa pigo kubwa sana kwetu. Na ninakiri mbele ya himaya ya Subiani na Nahir kwamba kwa hili tumeshindwa, na wote walioko hapa nataka mutoe ishara ya unyenyekevu kwao. Majini wa himaya ya Ozonia pamoja na Ruhani walilazimika kutoa ishara ya kutii kwamba wamekubali mambo yaishe na wanaomba msamaha. Wote wakasema tumetii na tumekubali. Kisha mzee Kais akasema, tumesikia, lakini tutaamini vipi kama chokochoko hizi hazitoendelea tena? Malkia Ozi akajibu, sisi ni kama taifa tumekubali kutoa nusu ya madini yaliyoko katika hazina ya Horni kama fidia, lakini tunaomba raia wetu waponywe kwa haya maradhi mliowapatia. Mari bin Fatani, mfalme wa Subiani, akajibu Kwa hakika nimeona jinsi majini walivyodhoofika kwa pigo la Maimuna. Hilo lilikuwa ni pigo la kivita kutoka Subiani, lakini pia ni onyo kwenu. Ukweli ni kwamba tungeweza kuiangamiza kabisa himaya ya Ozonia, lakini kwa sasa niseme muko katika uangalizi wetu mpaka tutakapojiridhisha na uchokozi wa Ozonia. Mimi kwa sasa nimeridhika kwa tuliokubaliana. Akaendelea kusema, tahadhari yangu kwa Ozi ni kwamba endapo kutatokea uchokozi mwingine wowote ule, tutahakikisha hakibaki kitu katika himaya hii. Nadhani umenielewa. Ozi akasema, kama ulivyosema mkuu. Kuhani mkuu wa Subiani akanyosha fimbo yake juu akasema, kwa kuwa mumesalimu amri, naondoa shida na mitihani kwa himaya hii ya Ozonia, kwa mizimu ya kwetu na kwa nguvu zetu na utukufu wetu tumeondoa maradhi yenu na udhaifu wenu. Mungu awasaidie. Kisha Maimuna akasema, haya, kuanzia sasa kila mmoja wenu aende katika bwawa la Hornia kakoge, nasi tutatumbukiza huko unga wa Khaizaran ili ukawaponye maradhi yenu. Akasema Maimuna, ewe kuhani wa Ozonia, tunaomba utekeleze kafara yako ya kukabidhi hazina kwenye himaya yetu, pia kumtoa ng'ombe kafara kama tulivyokubaliana. Makabidhiano yalifanyika, majeshi kutoka Subiani na Nahiri yalirejea kwa ushindi mkubwa. Aliyekuwa akitajwa kama shujaa mkubwa siku hiyo alikuwa ni Maimuna na kuhani wa Subiani. Zoezi la kutoa kafara lilikwenda vizuri mpaka likaisha. Ozi akatoa amri kila mmoja arudi sehemu yake. Furaha yao ikarejea tena kwenye himaya ya Ozonia. Majini wa Ozonia walikuwa wanakaa vikundi vikundi kwenye maskani zao, huku wakiambiana kuwa kama sio hekima ya kuhani wetu mkuu, hakika tungekuwa tumekwisha. Ozi ana maamuzi mabaya sana. Yote hii ni kwa sababu yeye ni mwanamke, ndio maana tunapata tabu sana. Ozi alimshika mkono Malilo na kumwambia, twende chumbani kwangu mume wangu, nikakufariji na kukupoza kwa haya yaliyojiri. Malilo alikuwa amechoka sana, maana muda mwingi alikuwa ndani tu, na kwa siku hiyo ndio alionana na Ozi baada ya muda mrefu. Walipoingia chumbani wakawa wanajadiliana juu ya mambo yanayoendelea kwenye himaya yao, huku Ozi akimwashiria kuwa tatizo kubwa la yote hayo ni wivu wa Nahir na Yusuf. Lakini Malilo alipoonyesha kuwa ana wasiwasi na maneno ya Ozi, ndipo Ozi alipoamua kumpa dozi ya mapenzi ya kisawasawa. Maana siku hiyo Malilo alistarehe na Ozi haijawahi kutokea. Kama tujuavyo, majini wakikujia usingizini kwa ajili ya kustarehe nawe, japo unalazimishwa, lakini raha zake si mchezo. Sasa leo ni live tena, wanatazamana na kila mmoja kajitoa kikweli kweli kwa mwenzake. Hakika ilikuwa habari kubwa kwa Malilo. Alipata hueni siku hiyo, maana alihudumiwa vizuri sana na Ozi, na kwa mara ya kwanza alihisi raha za tofauti na siku zote. Na siku hiyo kwake ilikuwa ni siku nzuri sana. Kwa hakika usiku wote huo Malilo alijifaidia mahaba ya Ozi. Baada ya starehe, hatimaye Malilo alipata usingizi mnono siku hiyo kuliko siku zote alizokuwepo ujinini. Lakini wakati yupo kwenye hali hiyo, akiwa amelala usingizi mzito, Malilo akaota ndoto ya kwamba anaendesha gari akitokea Mbagala rangi tatu kuelekea Chamanzi. Akaendesha mpaka akafika sehemu inayoitwa Maji Matitu kuelekea kituo cha daladala kinachoitwa Nyumba Nyeupe. Kulikuwa na giza lakini sio sana. Akaendesha mpaka sehemu inayoitwa Mzambarauni. Hapo ndiyo mwanzo wa Chamanzi. Alipofika hapo, ghafla akaona anaendesha gari kinyumenyume, yani anarudi nyuma, anarudi rangi tatu badala ya kwenda mbele. Anapita kwenye service road. Alipofika mbele akaona kama anaingia kwenye barabara, anarudi tena Chamanzi. Akiwa katika hali hiyo mara akaona kuna watu wengi sana wanatembea kwa miguu. Akaona kuna watu wengi sana wanatembea kwa miguu wanaelekea Chamanzi, na mmoja wapo ni rafiki yake wa karibu sana tena sana wa hapo hapo Chamanzi Magengeni. Mara akajiona hana gari tena, naye anatembea kwa miguu pia. Lakini ghafla katika ndoto ile akajikuta yuko Chamanzi kwa mkongo, ameshika ubao kama kuzikia. Mara akastuka usingizini.
Baada ya kustuka usingizini, ndoto hii ilikuwa inazungumzia nini? Hakika ya ndoto ile ilikuwa inazungumzia maisha halisi ya Malilo, kwamba kwa hakika yalikwenda vizuri, ndiyo maana aliota anaendesha gari gizani, ikimaanisha kwamba lile gari ni maisha yake. Lile giza ni kuonyesha kwamba maisha yake yamezungukwa na mambo mengi yasiyoeleweka. Kuona gari inarudi nyuma tena rangi tatu ni kumaanisha kwamba maadui zake walitaka kumrudisha nyuma. Kujiona hana gari tena anatembea kwa miguu kurudi Chamanzi ni kumaanisha kuna watu wangependa kukatisha ndoto yake ya kimaisha. Ule ubao wa kuzikia ni kumaanisha wangependa hata afe ili wasione mafanikio yake. Wabaya wenyewe ni akina nani? Ndugu zangu mnaofuatilia kisa hiki, niwaambie kwamba ndoto kama hizi mara nyingi hata sisi huwa tunaziota sana. Unaota ndoto zinazokuashiria kwamba sasa kuna wabaya wanakatisha mambo yako. Na hii nataka niwaambie, ni kweli kila kitu Mwenyezi Mungu amekipanga, lakini wako binadamu wabaya. Kuna watu wanaitwa wachawi, kuna watu wanaitwa mahasidi. Ziko husda ambazo zinawafanya watu mpaka wanakuwa mambo yao hayaendi. Unakuta mtu kila analolifanya haliendi, kila anachokizungumza hakieleweki. Kwa nini? Ni kwa sababu amepigwa husda, amepigwa kijicho, na husda kipo. Hata Mtume anasema alainu haqu. Hata ukiangalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Mungu anasema tujilinde na mahasidi wanapotaka kuhusudu. Kwa hivyo siku zote unapokuwa na neema, siku zote unapokuwa na kitu kizuri, ufahamu kwamba kuna mahasidi wenye roho mbaya wanatamani neema ile waipate na wao. Hasa ndicho ambacho alichokiota Malilo katika ndoto yake. Lakini Malilo alipoamka usingizini alistuka, japo sio sana, maana alishazoea maisha ya mauzauza. Lakini pia Malilo ilikuwa anaandamwa na baadhi ya majini ambao walitaka kumuua Ozi, hawakufanikiwa. Hivyo alimuona Malilo kama ndio kauzibe wao. Kwa hali hiyo, kila siku Malilo alikuwa anakutana na misukosuko tu. Malilo alimuomba Ozi ampe ruhusa ya kurudi Chamanzi kuona familia. Ozi alimruhusu, lakini alimpa ulinzi mkali sana wa kijini na kuwapa oda kuwa hakikisheni Malilo haongei na mwanamke yoyote yule isipokuwa mimi tu. Wale walinzi wakamwambia, usijali malkia wetu. Malilo alipata sapoti ya jeshi kubwa sana la kijini kama 70,000 hivi, ambao wote walikuwa wakimlinda. Ni ajabu lakini ukweli kwamba majini hao wote wangeweza kuingia na kutoshea kwenye nyumba ya Malilo kulingana na maumbile yao. Safari ilikuwa ya muda mchache sana, haikuchukua hata dakika 10. Kufumba na kufumbua, alishafika nje ya nyumba yake, akaingia ndani. Ndugu zake Malilo hawakumtafuta sana, maana walijua kwamba ameenda kwenye shughuli zake za kutibia. Kwa kuwa alishawaambia mara nyingi, wakiona hapatikani kwenye simu wajue tu ana kazi nzito, na walishazoea hali hiyo, na ndio maana mara nyingi walikuwa hawamtafuti. Wanajua Malilo ni mtu wa kusafiri safiri kwenda kutibia watu sehemu mbalimbali, kwa hivyo hawakuwa na wasiwasi sana. Malilo akiwa Chamanzi huwa analala sana, maana mara nyingi akirudi aidha hurudi na fedha nyingi au madini ya dhahabu ambao huyauza na kupata pesa nyingi. Na safari hii alirudi na pesa nyingi sana ambazo alipewa na Ozi, takriban milioni 80, na zote aliziweka ndani kwake, kwani watu wasingeweza kuhisi kama ana pesa kwa wingi namna hiyo kwa namna anavyoishi na kujiweka pale mtaani. Jioni alikuja kijiwe cha kahawa kama kawaida yake hapo Magengeni, na alipofika tu watu wakaanza kumpa stori ya Yusuf jinsi alivyofanya vibweka. Malilo alionekana kumaindi kidogo na hakupenda kusikiliza stori nzuri ya Yusuf. Ndipo akawaambia, hiyo michezo midogo tu, ipo siku na mimi nitakuonyesheni michezo hapa nanyi mtashangaa. Walimsimulia vibweka vya pale kijiweni alivyonunua shati lile kutoka Spain, kwa akiwa yuko pale pale. Basi ilikuwa ni gumzo. Kwa hiyo Malilo hii akaimaindi, akasema hata mimi kuna siku nitakuonyesheni kitu hapa na mtashangaa. Mabishano ya hapa na pale yalipita, huku wengine wakimponda Malilo kwa kumdharau Yusuf na wengine wakimsapoti Malilo. Muda ulikwenda sana. Usiku ulipoingia, Malilo akiwa anajiandaa kulala chumbani kwake, Mara akasikia kishindo kisicho cha kawaida, kama kuna mtu anatembea nje ya nyumba yake, lakini kwa hatua nzito sana. Hakuwa na wasiwasi, maana alijua ni wapita njia tu au ni katika wale askari wake, walinzi wake wa kijini ambao wanatembea tembea na kusurvey katika maeneo yake. Mara akasikia mtu anamwita kwa upande wa dirishani, Malilo, Malilo, nifungulie tafadhali. Malilo alikaa kimya, hakuitikia. Kitendo kile kilijirudia rudia mara kwa mara. Alipoona kero akauliza, ni nani wewe? Akasikia sauti nyororo ya mwanamke ikijibu, ni mimi Artham, nifungulie. Malilo akasema, Artham ndio nani? Mbona sikufahamu? Yule binti akasema, we nifungulie tu, utanijua umo umo nikiingia. Malilo akasema, kama wewe ni jini huna haja ya kufunguliwa, ingia kwa utaratibu wenu. Artham akasema, ni kweli ningeingia, ila walinzi wako wamenizuia nisiingie. Malilo akasema, waambie wakupe ruhusa, waambie Malilo kasema ni ruhusuni. Mara alipomaliza kusema neno lile, alihisi harufu ya manukato mazuri sana hajawahi kuyasikia. Na hii hali ya manukato, majini wengi wanapenda kushindana kutumia mafuta mazuri. Na kwa muda huo wote alikuwa amezima taa, kulikuwa na kiza kikubwa sana. Lakini alipoingia Artham ndani mwake tu, nyumba nzima ikawaka nuru fulani hivi, hata ukitupa sindano chini unaiona. Chumba chote kilikuwa kina mwangaza unaotoka katika mwili wa Artham. Artham alikuwa ni mwanamke mzuri, mrefu, mwenye nywele ndefu zinazofika mpaka mgongoni chini karibu na miguu. Alikuwa na kucha ndefu sana. Vidoleni mwake alikuwa amevaa madini ya thamani. Macho yake yalikuwa ya bluu na makali, na alikuwa amevaa vazi mfano wa vazi la harusi na cheni za dhahabu shingoni na bangili za dhahabu. Alikuwa ameshika kitambaa chekundu, lakini alikuwa ni kama mwenye shauku sana ya jambo fulani hivi. Malilo aliinuka kitandani akakaa kitako, kisha akasema, da, nyie majini bana, kila siku muna staili mpya tu, huku akiwa anacheka kwa jokes. Malilo alidhani yule aliyemjia alikuwa ni Ozi akijidai kuja kumtega. Artham akamwambia, mimi sio Ozi, hii ni staili yangu ya kipekee, huwezi kumkuta nayo kiumbe yoyote katika majini isipokuwa ni mimi tu. Malilo sasa pale akastuka, akamwambia, ina maana wewe sio Ozi na unamjua Ozi? Ukoje naye na wewe ni nani hapa? Artham akamwambia, usiwe na wasiwasi, utajua yote hayo taratibu, acha papara. Malilo akasema, haya, karibu sana getoni kwangu. Bila shaka utakuwa una ujumbe mzito umetumwa na Ozi. Haya, niambie, umetumwa nini? Artham akaanza kulia. Malilo akamuuliza, kulikoni tena? Mbona unalia? Artham akasema, Malilo, kuna kitu nikikumbuka najisikia vibaya sana. Malilo akashangaa sana, kisha akamwambia, kitu gani hicho? Artham akasema, ni kile kitendo cha wewe kufungiwa jela na Ozi. Niliumia sana, lakini sikuwa na jinsi ya kukusaidia. Malilo akamuuliza, wewe umesema unaitwa Artham, unatokea Ruhani au Ozonia? Akajibu, mimi natokea Ruhani, ni mtoto wa jemedari mkuu wa Ruhani, Bwana Karush, mkuu wa Ruhani, na hata hao walinzi wako wengi wananijua, na waliniambia walipewa maelekezo na Ozi wasimruhusu yoyote kuingia, lakini kwa vile najuana nao ndio maana walisema nikuombe wewe mwenyewe. Malilo akauliza, sasa nikusaidie nini? Artham akajibu, nisaidie mapenzi yako, sijiwezi Malilo, na kupenda mwenzio. Malilo akamwambia, lakini si unajua kwamba niko kwa Ozi? Artham akasema, Ozi angekuwa nakupenda asingekufungia Horni. Mimi niko tayari kujitolea kwa ajili yako kama utakuwa tayari. Artham akasema, Ozi ni mtu mbaya sana, ni vile tu humjui Malilo, usingekubali kukaa naye hata kwa dakika moja. Malilo alikuwa ana asali ndani mwake. Akachukua asali akawapa wale majini walinzi wa kijini ili wasimshughulishe sana, maana majini hupenda sana asali. Akawapa wawe wanakula ili wasifuatilie yale yanayoendelea ndani mwake. Malilo akiwa bado anaongea na Artham, Artham anamwambia Malilo, kama unaona mimi sistahili, Basi Malilo anamwambia, lakini mimi tayari nina mke na Ozi ni mke wangu, nawezaje kuwa na wewe? Artham akamwambia, binadamu mmeruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, nifanye kuwa mke wako wa pili, niko tayari kuishi na wewe. Malilo akiwa bado anaongea na Artham, mara ghafla kuhani mkuu wa Uznia aliingia ndani na kuwatazama kwa jicho kali sana. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, na kusihi endelea kusubscribe katika chaneli yako hii kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili tutakapokuwa tunatuma visa hivi na vingine viweze kukufika moja kwa moja. Na washukuruni sana kwa kuweza kusubscribe. Nahitaji maoni yenu na comment zenu. Unaweza ukadondosha comment hapo chini ama ukalike ama ukashare kwa ajili ya kutazama na kusikiliza pamoja na wenzako. Kwa maoni zaidi na ushauri tumia namba 0713205010. Namba hii iko WhatsApp, lakini pia unaweza kutuma message ya kawaida. Asanteni sana kwa kuwa nami, tutakutana tena katika episodi inayofuata. Shukran, na sasa tupate dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabba Musa wa Harun. Bismillahi awwali, naandika na Rahman. Ya Rabbi usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fukudan. Taqabbal ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayesikiliza na kutazama kisa hiki, ya Rabbi usimuache ila umemaliza matatizo yake. Ya Rabbi, kila anayesikiliza na kutazama kisa hiki, ya Rabbi usimuache ila umemsamehe dhambi zake. Ya Rabbi, kila anayesikiliza na kutazama kisa hiki, ya Rabbi usimuache ila umemlipia madeni yake. Ya Rabbi, kila anayesikiliza na kutazama kisa hiki, ya Rabbi usimuache ila umetengeneza mambo yake. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake mwilini mwako. Mungu ataondoa maradhi na shida ulizonazo. Tukutane katika episode nyingine. Ahsantum, shukran lakum.